Na kipindi hicho kulikuwa na mwamko sana wa uimbaji, na kwaya yetu ikawa imeanza na waimbaji walikuwa ni zaidi ya 80, kitu cha namna hiyo kipindi hicho. Mimi nilikuwa bado kijana tu, nilikuwa bado kijana kabisa. Basi mimi nikawa miongoni mwa wale ambao baada ya kuokoka, nilipookoka tu, maana nilikuwa na wito tangu nilipokuwa nikisoma darasa la 4, ndipo nilikuwa na wito kipindi hicho. Niliendelea kusoma lakini nikiwa na wito ndani yangu wa uimbaji. Niliendelea vizuri tu, lakini nilipofikia kipindi hicho baada ya kuokoka, basi nikafikia hatua na mimi ya kujiunga na kwaya. Nikajiunga na kwaya ya Mapigano Ulyankulu mnamo mwaka 1975. Hapo nilikuwa bado kijana mbichi kabisa, lakini nitamani sana kuendelea kumtumikia Mungu kwa sababu Mungu kuna mambo mengi aliyonifanyia. Mimi mwenyewe nikaweka nadhiri mbele za Bwana, nikasema Mungu, naomba unisaidie nikutumikie maisha yangu yote. Nafikiria tangu mwaka 1975 nilipojiunga na kwaya hii bado naendelea. Hii ina maana kwamba sasa hivi ninakaribia miaka 50 nikiwa katika uimbaji ndani ya kwaya yangu ya Mapigano. Niliendelea vizuri tu, namshukuru Mungu. Mungu aliniwezesha mambo yakaenda vizuri, na mpaka sasa hivi ninayo sababu kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu aliniwezesha kufanya hivyo. Tuliendelea mahali hapa tulipo, kanisa letu liliendelea kukua. Kanisa la kwanza kabisa tuliojenga likafikia kuzeeka, basi kanisa wakawa na mpango wa kujenga kanisa jingine pembeni. Hapa nyuma yangu tu kuna sehemu ambapo kanisa lilijengwa mnamo mwaka 1900 ilikuwa kama 78, 79, kitu cha namna hiyo. Wakawa wamejenga kanisa lingine la pili, tukahama ile sehemu ambapo ile kanisa lilikuwa limezeeka, tukahamia sehemu nyingine ambapo kanisa lilipo hapa nyuma yangu tu kidogo. Na baada ya kuendelea na kanisa hilo, kanisa tena lenyewe lilionekana kwamba limekuwa ni bovu. Tukaanza ujenzi mnamo mwaka 2000, tukaanza plan ya ujenzi wa kanisa jingine ambalo ndio hili ambalo tunaliona hapa. Tukalijenga kwa muda sio mrefu sana, nafikiri ilichukua kama miaka mitatu. Mwaka 1988, 87, 88 nakumbuka ndipo tulianza kufanya recording pale Radio Habari Maalum Arusha. Tukarekodi audio ya kwanza, albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Heri Aliyesamehewa. Tulirekodi kipindi hicho kama kwaya Mapigano. Tuliendelea vizuri na hatimaye tukaendelea tena baada ya miaka mitatu tukarekodi albamu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Fahari ya Vijana. Na baada ya miaka mitatu tena tukarekodi audio nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Mwenye Mamlaka, ambayo hiyo ndio ilitoa kwenye chati Mwenye Mamlaka kipindi hicho. Baada ya hapo tukarekodi tena albamu ya nne, baada ya miaka mitatu tena tukarekodi albamu ya nne ambayo ilikuwa inaitwa Sisi ni Barua. Na hiyo tuliendelea nayo, lakini kipindi tunarekodi Sisi ni Barua tukafanya recording au tukaenda kushuti video Mwenye Mamlaka, na hapo tuliendelea na waimbaji tulijikusanya, tukakusanya nguvu, maana hayo yote tulikuwa tukiyafanya kwa nguvu yetu sisi wenyewe kama waimbaji, kwa kujitoa kufanya kazi hiyo, kwa sababu tuliitwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake, na tukaona kwamba sisi ni fahari yetu kufanya kitu cha namna hiyo kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu.
Tuliendelea vizuri tu, maana hapo kipindi tunakwenda kurekodi hiyo albamu si Mwenye Mamlaka, tulikuwa waimbaji tuliokwenda kushuti tulikuwa kama waimbaji 16.
Bwana Yesu,
Lakini hapo hapo tunamshukuru Mungu kwa kuwa alituwezesha kufanya kitu cha namna hiyo, kwa sababu hiyo albamu ilitupa faida kubwa sana kiroho, kwa sababu ilienea sehemu mbalimbali kwenda kuwafundisha watu, maana zile sehemu ambapo tulikuwa hatufiki, lakini kupitia katika albamu hiyo Ujumbe wetu ulimfikia kila mmoja. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba albamu hiyo tuliifanikisha na ikatupa faida kubwa sana, kwa sababu walio wengi baada ya kusikia neno la Mungu kupitia katika albamu hiyo, wengi walipokea wokovu. Ndio maana sisi tunajisikia furaha. Tuliendelea kama kawaida, lakini baadaye tulipata changamoto kupitia katika huduma yetu, na changamoto hiyo tukawa tunatafutwa na watu wakifikiri labda huduma yetu au sisi hatupo tena duniani, lakini tulikuwa tupo, kwa sababu baada ya kukutana changamoto, kuna mambo mengine ilibidi kwamba tuahirishe kidogo, lakini huku pasipo kusimama katika huduma, maana tuliahirisha tu katika kushuti au katika kwenda kurekodi studio, ndicho kitu tuliahirisha, lakini huduma iliendelea kama kawaida. Tuliendelea tukifanya mikutano ya injili sehemu mbalimbali, tuliendelea tukifanya huduma yetu kwa njia mbalimbali, kwenye mikutano ya injili, makongamano, kitu cha namna hiyo tulifanya tu kama kawaida. Tulizungukia mikoa mbalimbali, tulienda Mbeya, tulienda Kyela, tulienda Dar es Salaam, tulienda Bukoba, tulienda Arusha, tulienda Kahama, sehemu nyingi tu tulikuwa tukizunguka tukihubiri. Basi baada ya hapo tukaenda kumshukuru Mungu kwa sababu mambo yote hayo yalikuwa ikifanywa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Hivyo sasa mpaka sasa hivi baada ya kuona kwamba nimezungumzia changamoto tulizowahi kukutana nazo. Katika changamoto hizo tuliaisha tu kwenda kufanya recording, lakini huduma ikiendelea. Kwa kuwa ile awali huduma yetu ilikuwa ikiendelea wakiwa wanatuona kupitia katika albamu zetu, lakini sasa kwa kuwa tulisitisha albamu wakawa hawatuoni tena, kusema kwamba hawa watu walisha kufa au hawapo duniani, lakini tupo na tunaendelea. Na walikuwa wakifanya hayo na sisi tunasikia, lakini kwa kuwa njia ilikuwa bado haijafunguka, sisi tukaendelea kuwa na ule uvumilivu wa kusubiria kwamba ipo siku njia itafunguka, na njia sasa imefunguka. Mungu alisikia maombi yetu, njia imefunguka na tunaendelea na huduma, tunaendelea kumtumikia Mungu. Na katika ulimwengu mzima pale ambapo albamu zetu zilifika, ziendelee kufika tena na kuwahubiri watu wamjue Mungu, waokoke. Kwanza tuelewe kwamba nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho, na walio wengi wanapoitwa, kuna wengine wanakuja kumtumikia Mungu pasipo kuweza kujua kwamba wanachokuja kukifanya ni kitu gani. Wanachukulia tu ile kawaida yao ya kwamba mimi ni mwimbaji tu, ninakuja kumwimbia Mungu, aidha ninakuja kusimama mahali pale. Maana kuna watu wanakuja na malengo ya kumtumikia Mungu na kuna wengine wanakuja na malengo ya kufanya mambo yao. Kwa hiyo hao sasa vijana, mimi nazungumzia upande wa vijana kwa sababu na mimi nilipitia katika ujana na niliitwa nikiwa niko kijana. Ninajua mimi nilivyoitwa na Mungu nikiwa niko kijana, nilikuwa na msimamo kiasi gani ndani ya maisha yangu na nilikuwa na nia gani katika ile kumtumikia Mungu. Na ndio maana nataka nizungumzie upande wa vijana kwanza. Wito, maana kuna wengine wito wao ni kumtumikia Mungu katika kuleta utukufu kwa Bwana. Wale wanaokuja kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Bwana ni wale ambao Roho Mtakatifu anakuwa yumo ndani yao, maana wale wanakuja pasipo kudiri na maslahi binafsi, wanakuja na malengo kweli ya kumtumikia Mungu, na malengo yao ni kuinua kazi ya Bwana isonge kwenda mbele. Maana hao hata itokee kitu gani, wanakuwa wamesimama katika njia iliyo kamilifu. Kwanza, kitu cha kwanza, maana vijana wamo, vijana wa kiume na wamo wasichana wanaitwa, lakini kuna watu wengine vijana wanakuja wakiwa na malengo yao, kumbe makusudi yao, mtazamo wao si kwamba wanakuja kumtumikia Mungu. Aidha anakuja kwa madhumuni, anataka apate mchumba, anapata apate maslahi fulani aliyoyaona mle, na anapokamilisha ile azma yake unakuta anajiengua, kwa sababu kile ambacho alikifuata au kukifanya amekikamilisha, anajiondokea, anaenda. Na kuna mwingine anakuja ameitwa kwa makusudi maalum ya kumtumikia Mungu. Anapokuja kwa makusudi maalum ya kumtumikia Mungu, yeye haangalii maslahi binafsi, bali anachokiangalia ni kufanikisha ile huduma ya Mungu, kuwahubiri watu. Watu wanapopokea ule ujumbe kutoka kwa Bwana na wanajengwa, naye anajisikia baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo malengo yake tu ni kueneza Injili, kuwahubiri watu ili watu waokoke. Ndio makusudi makubwa ya wale ambao wanaitwa na Mungu kwa makusudi maalum. Kwa hiyo hao wanakuwa hawafuatifati mambo ambayo hayana maana. Lakini tukiangalia upande wa vijana, kwa wale ambao pengine wanakuja wakiwa wana malengo ya kupata maslahi, yeye anakuja mle, anaonekana ni mwimbaji mzuri, anafanya vizuri tu, lakini anakuwa na njia zingine. Sasa watu wa namna hiyo Mungu hapendezwi nao hata kidogo, kwa sababu wanaoyafanya yeye anaona kwamba ni kama chukizo. Na ndio maana unaweza ukakutana na mambo mengi, wewe ukafikiri labda mbona mimi sipo kama wengine, mbona mimi mambo hayanyokei kama wengine. Kumbe umeingia mle ukiwa na nia mbili. Na kumtumikia Mungu kunatakiwa usiwe na nia mbili, uwe na nia moja. Mambo mengine mwachie Mungu, maana Mungu ndiye anajua utaishi vipi, Mungu ndiye anajua utalala vipi, utaamka vipi. Unamwachia, ila tu sehemu kubwa umpe Mungu atawale maisha yako katika hali ya kuifanya huduma ya Mungu. Hicho ndicho nilichokiona katika ile huduma ambayo mimi nilikuwa nifanya bado niko kijana. Mungu awa... Na vile vile kwa wachungaji vijana, wito wangu kwao ni kwamba ni kuangalia kwa wale wachungaji vijana, vile vile wachungaji vijana nao lazima waangalie, kwa sababu mwito kwao unaweza ukakuta kwamba unapokuja kinyume na utaratibu wa huduma, ukaja aidha kwa malengo yaliyo tofauti na malengo ya Mungu, basi unajikuta kwamba kanisa linayumba kwa sababu malengo yako sio mazuri mbele za Bwana. Unaweza ukajikuta kwamba kanisa halina mwelekeo. Maana wachungaji vijana mara nyingi wanakuwa na mambo mengi, aidha mambo ya kutaka kujionyesha kwamba mimi hili niko vizuri, mimi kwa hili niko vizuri, basi unajikuta kitu cha namna hiyo. Lakini kwamba anaposema kwamba mimi kwa hili niko vizuri, pengine mbele za Mungu sivyo ilivyo. Lakini Mungu anasahau kwamba Mungu yeye huchunguza moyo na kuona iliyomo ndani ya moyo wa mtu. Alafu Mungu yeye ndiye anakuwa yupo tayari kuikamilisha ile kazi yake ndani yako wewe uliye tayari kumpa moyo wako na kufanya kazi pamoja na Mungu. Maana Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendaye. Kwa usipompenda Mungu wewe ukadii kwenye maslahi yako, matokeo yako unakuta kwamba ile huduma inaharibika, wala unajikuta kwamba huna jinsi ya kuweza kuwalea wale vijana wengine ambao nao wanahitaji kulelewa na wewe, kwa sababu malengo yako yanakuwa ni tofauti kabisa. Lakini kwa wale ambao wenye mwito kuifanya kazi ya Mungu, maana wanakuwa na mwito, lengo lao ni moja, ni kuhakikisha kwamba utukufu wa Mungu unashuka mahali pale walipo, kutengeneza ile kazi yake ya Mungu kupitia katika ile huduma unayoifanya, kwa sababu connection au tuseme mawasiliano unatakiwa kwamba mwenyewe ndio uyaweke tayari mbele za Mungu. Maana wewe usipoweka mawasiliano mazuri mbele za Mungu, mara nyingi utakuwa ukifanya kazi kwa ajili ya faida yako tu, sio kwa ajili ya faida ya kazi ya Mungu. Maana inatakiwa uwe makini sana kumtazama Mungu na kumsikiliza Mungu kwa yale ambayo anayokushauri kuyafanya, unayafanya pasipo kuangalia mambo yako au faida ambazo unazitegemea wewe. Maana mambo mengine yote inatakiwa kwamba tumwachie Mungu. Nizungumzia kuhusiana na ushauri wangu kuhusiana na watumishi wa nyakati hizi za mwisho.
Ushauri ni kwamba kwanza tuelewe nyakati ambazo tunafikia ni nyakati zilizo ngumu, na ni nyakati tunahitaji kuwa na subira ndani yetu, vile vile kuwa na mtazamo mzuri mbele za Mungu. Vile vile inatakiwa kwamba tusimame kama watumishi pasipo kulegalega katika kuifanya kazi ya Bwana. Tuwe makini sana kusimamia vipindi vya maombi, tumkaribie Mungu sana, maana kama tunavyojua, ili kumkaribia Mungu kwanza tuifungue mioyo yetu, tuwe wawazi mbele za Mungu na tuifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu. Maana tunapofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu ataonekana na Mungu atatusaidia na Mungu atatufanikisha, maana hayo ndiyo mapenzi yake.
Heri mtu yule anaye mtumaini Bwana. Ojeni mwana ya kuwa
Bwana yu mwema, yu mwema.